Shughuli ya kitaifa ya kuwasajili wapiga kura iliingia siku ya tatu leo, huku Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ikieleza matumaini kwamba itaafikia lengo lake la kuwasajili wapiga kura milioni 4. Hakikisho hilo lilijiri huku muungano tawala wa Jubilee ukieleza wasiwasi kuhusu shughuli hiyo na kuishtumu tume hiyo kwa kutowashirikisha wadau wakati wa kufanya maamuzi muhimu.
We are challenging the chair of IEBC and we are giving him 24 hours to respond to this question. We are told part of the proposal the CORD coalition took to IEBC yesterday was the formation of a secretariat, the formation of a CORD secretariat to work with IEBC at the anniversary towers.
Kiongozi wa wengi kwenye bunge la taifa Aden Duale alidai kwamba tume hiyo ingewashauri viongozi wa upinzani kutumia mbinu zilizowekwa kutoa malalamishi yao badala ya kuwaalika kwenye afisi za tume hiyo. Duale aliwakashifu viongozi hao kwa kudai kwamba kulikuwa na upendeleo wakati wa kutoa vifaa vya kuwasajili wapiga kura kwa njia ya kielektroniki ili kuhakikisha maeneo yanayoonekana kuunga mkono serikali yamepata vifaa zaidi, akisema tume hiyo ilitumia mfumo ulioratibiwa kwenye kipengee cha 89 cha katiba.
And it must also be very clear to the CORD coalition that there's a difference between voter registration and delimitation of boundaries. Currently, what is going on is voter registration, is not delimitation of electoral boundaries. Now, the problem that is here is that the CORD coalition, from the Eurobond now to the figures they are presenting to IEBC, are concocted figures.
Malalamishi ya muungano huo yamejiri huku shirika la waangalizi wa uchaguzi likitoa wito kwa maandalizi kabambe ya uchaguzi mkuu kufanywa miongoni mwa wadau wote. Shirika hilo linasema limewapeleka maafisa 290 kote nchini kukadiria shughuli inaendelea ya kuwasajili wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
We want to monitor the BVR kits, where they are, what time they open, in which areas, because we also want to monitor security in terms of the BVR kits. We also want to monitor politicians ferrying of voters. We also want to monitor politicians ferrying of the clerks to their rural homes, because what something sometimes happens, you find a politician getting the clerk, taking him to where his people are so that he can register his or her people.
Wakati huo huo, wanasiasa wanaendelea kuwahimiza wafuasi wao kujitokeza kwa wingi ili kusajiliwa kuwa wapiga kura. Walakini, huku miito hiyo ikiendelea, imebainika kwamba vijana wengi kutoka kaskazini mashariki mwa nchi huenda wakakosa kusajiliwa kuwa wapiga kura kwa sababu hawana vitambulisho vya taifa. Wabunge kutoka eneo hilo wamelalamikia hali hiyo, wakidai vijana wengi walioorodheshwa kama wakimbizi kwenye kambi ya wakimbizi ya Dadaab hivyo hawawezi kupata vitambulisho. Wabunge hao wametoa wito kwa serikali kuharakisha utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na jopo kazi kuhusu Wakenya ambao wameorodheshwa kuwa wakimbizi na ambao hawawezi kupata vitambulisho vya taifa. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Chumba.